Na maafisa wa upelelezi wanachunguza visa vitatu vya mauaji vilivyotokea katika maeneo tofauti kaunti ya Nakuru. Mwanamke mmoja ameuawa na mwili wake kukatwakatwa kabla ya kuwekwa kwenye gunia, huku afisa wa kijeshi akikamatwa kwa kumuua mtu mmoja katika kituo cha polisi cha Githioro. Maryanne Nyambura na taarifa kamili.
Makachero wa idara ya upelelezi wamekita kambi kwenye boma hili eneo la Ngomongo Bahati, kaunti ya Nakuru, kuchunguza mauaji ya mwanamke ambaye hajatambulika, mwili wake ukipatikana ndani ya gunia kwenye chumba cha mfanyikazi wa boma hili.
Mama akawa haoni mfanyakazi, akaenda quarters kuangalia mfanyakazi ndio ampe funguo ya gate. Lakini mama hapo akanotice ilikuwa gunia, ilikuwa na kitu. Kumulika tukakuta ni mwili ya binadamu imewekwa kwa gunia.
Tukio hili likiwaacha wakazi kwa mshangao, kwani mfanyikazi huyu anayeshukiwa kumuua marehemu alitoweka.
Walipata ameuawa, macho imepokiwa, imetolewa na amekatwa. We are just asking the members of public to avoid killing each other.
Kisa kingine cha mauaji kimenakiliwa katika kituo cha polisi cha Githioro eneo la Bahati, ambapo afisa wa jeshi amekamatwa kwa mauaji ya mwanaume wa miaka 74 kufuatia ugomvi kwenye eneo la burudani ndani ya kituo cha polisi.
Wakiwa wanabugia kinywaji chao, maaskari akiwa report officer alisikia commotion ama mfurugano huko, na akatoka akaenda kuangalia ni nini naendelea. Kufika pale ndiye alikuta mmoja ama mwenda zake ndiye anapigwa.
Afisa huyu wa kijeshi ambaye ni wa cheo cha sajenti alikuwa anafanya kazi kaunti ya Isiolo. Katika eneo la Elementaita, eneo bunge la Gilgil, mwanamke mmoja wa miaka 75 naye pia amenajisiwa na kuuawa.
Christmas kila mtu anakuja kusherekea na mzazi wake. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa. Wakati alifungua mlango, the first thing enye alikutana nayo ni damu, mtiririko wa damu.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.